Ukiachana na upinzani wa jadi wa vilabu hivi viwili vya Kariakoo kati ya Yanga na Simba kuonekana kila mmoja kuvutia upande wake kuwa ni bora hata kwa nyakati zozote zile, iwe ni nyakati mbaya au nzuri, ila ukweli upo wazi na haufichiki kuwa kwa sasa klabu ya Simba ndio klabu bora nchini kwa misimu minne mfululizo kwa kubeba mataji manne mfululizo hivi karibuni, na hivi sasa ndio mabingwa watetezi. Klabu ya Simba ndio timu pekee iliyofanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa vilabu kwa misimu mitatu kuanzia msimu wa 2018-19 hadi msimu wa 2020 na 21. Kwa misimu hii mitatu klabu ya Simba katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa vilabu ilifanikiwa kwa msimu mmoja ikiishia hatua ya makundi na msimu mwingine ikiishia hatua ya awali ya mtoano, na msimu uliomalizika wa jana 2020 na 21 klabu ya Simba imefanikiwa hadi kufika hatua ya robo fainali. Na kwa hatua hiyo yalikuwa ni mafanikio makubwa kwa klabu ya Simba, lakini pia hata kwa maendeleo ya soka hapa nchini, kwani Simba kuliwakilisha vyema taifa yalikuwa ni mafanikio makubwa katika nchi ya Tanzania. Kwani kufanya vizuri kwa Simba imepelekea kuongeza alama kwa nchi, na msimu huu mpya wa 2021-22 Tanzania itawakilishwa na vilabu vinne katika michuano hiyo ya kimataifa. Vilabu viwili kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika ambapo itawakilishwa na Simba na Yanga, na upande wa kombe la shirikisho itawakilishwa na klabu ya Azam FC pamoja na Biashara United kutoka mkoani Mara. Na kwa ukubwa wa Simba kwa misimu hii minne mfululizo haufichiki, kwani hadi hivi sasa klabu ya Simba ipo nambari 13 kwa ubora kwa vilabu barani Afrika. Msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara anasema kwenye maisha yake hajawahi kuwa Simba, yeye ni Yanga, na kama kuna ukubwa aliwahi kuaminisha wanasimba kuwa wanao, huenda alikuwa amelewa. Manara ameongeza na kusema, moja ya kazi kubwa niliyoifanya labda ni kuonesha ukubwa feki. Hiyo dhambi niliitendea vibaya sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nipo tayari kuhukumiwa hata gerezani kwa kufanya ulaghai wa kufiksi ukubwa ambao haupo. Na ameongeza kuwa Yanga ndio klabu yenye mataji mengi zaidi, vinginevyo ni uongo ambao yeye mwenyewe hapo nyuma alishiriki kuupika. Na kukumbusha, wakati Manara akiwa msemaji wa klabu ya Simba aliwahi kusema Simba ndio timu kubwa ukanda wa Afrika Mashariki na ndio timu yenye mataji mengi kuliko klabu yoyote nchini na ndio timu inayolipa vizuri hapa nchini kuanzia wachezaji hadi wafanyakazi wake. Kwa hiki alichokiongea Manara kimenifanya nisome vitabu vingi sana, lakini nikakumbuka kitu kimoja tu kuwa no research no right to speak. Ni kwa nini? Ukienda kwenye takwimu za makombe yanayotambulika hapa nchini pamoja na shirikisho la soka barani Afrika CAF na FIFA, Yanga ndio wamebeba kombe la ligi mara nyingi zaidi wakibeba mara 27 na kufuatiwa na klabu ya Simba wenye mataji 22, na kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup Simba wakiwa wamebeba mara 3 na Yanga wakiwa wamebeba mara 1. Community Shield ambayo ni ngao ya jamii Simba kabeba mara 6 na Yanga akiwa amebeba mara 5. Na kwa makombe mengine kama Mapinduzi Cup, Simba ana makombe 3 na Yanga ana makombe 2, na kombe la Kagame Simba na mataji 6 na Yanga na mataji 5, na kombe la Muungano Cup Simba na mataji 5 na Yanga na mataji 6. Kwa kombe la Tusker klabu ya Simba ina mataji 4 na Yanga wana mataji 2, na kombe la Mtani Jembe Yanga hawana taji lolote, Simba wamebeba mara 2. Na kwa ujumla wa mataji kwa vilabu hivi viwili walioshinda ni kuwa Simba ana mataji 51 yanayotambulika na Yanga ana mataji 48 yanayotambulika. Nimalize tu na kusema natamani Manara wa Simba akutane na Manara huyu wa Yanga ili wazungumze na wakumbushane kuwa kuna Mungu na teknolojia.